Tima mwanangu, nakubali maisha ya mimi mamako ni mabovu. Nakubali unapitia wakati mgumu, lakini sio kwa kiasi hiki. Na mimi sijapenda, ni udhaifu wa miguu yangu mwanangu, na tatizo nalijua, na ndio maana unapitia maisha haya, unapitia maisha ya kudharaulika, maisha ya kunyanyasika. Sio kusema mamako napenda, naumia mwanangu, lakini kwa pesa hizi hapana.
Mama, hizi pesa nazipata kwa wanafunzi wenzangu. Mwenye kunipa 5,000, 2,000, 1,000 hadi 10,000 mama.
Umenikumbusha mbali sana.
Usiseme hivyo mama.
Kaka, mimi sikushauri hilo jambo.
Kaka, nikwambie kitu. Kuna muda unahitaji niwe na maamuzi magumu. Kwa muonekano kabisa yule ni mwana wako. Kwa hiyo si vyema brother nikakosa kwenda.
Subiri kwanza. Wewe umeona nini mpaka ukathibitisha ukasema yule kweli ni mtoto wako? Nini kilichokufanya ukajua yule ni mtoto wako?
Zipo alama ambazo zimekuwa kwenye mwili wake. Alama hizo ndizo zimesababisha mimi nijue yule ni mtoto wangu.
Lakini si ushatembea naye?
Brother,
Mara ngapi unatembea naye?
brother, sina jinsi.
Ina maana wakati watembea naye hizo alama hujaziona kama hujaziona leo?
Brother, sina jinsi. Nikwambie ukweli. Sasa ni bora nikajue moja kwa moja. Nifike kwao, nikutane na wazazi wake, kisha nijue na kwamba kama kuna tatizo lolote bora tulimalize. Kuliko hivi mimi nikaendelea kukaa na ili dukuduku ambalo sielewi nalimaliza lini. Sijui brother.
Ndunga. Hey. Sikiliza. Mimi lakini binafsi sikushauri mimi uende kwao. Na kama utahitaji kwenda, sawa bwana, ushauri wangu tafuta watu wazima.
Brother.
Watu ambaye waweza kuzungumza na yule mama.
Hivi utambua kwamba nimuite mtu mzima afu nimwambie kabisa kwamba eti mimi nimetembea na mtoto wangu kweli? Naye aende kule atambue mimi nimetembea na mtoto wangu. Brother, wacha nilikuvae mwenyewe.
Sasa utamtazamaje usoni? Utamwangalia yule binti, utamwangalia yule binti usoni. Haikigundulika kweli ni mtoto wako, utamwangaliaje?
Samahani, ulisema unaitwa Tima nani?
Mimi na yeye tumekuja kufanya biashara. Haya mengine hayakuhusu.
Ni kweli hayanihusu. Lakini kwani kuna tatizo lolote mimi kukuuliza kuhusiana na swala la jina la babako?
Sikiliza nikwambie. Nakwenda kuzima taa. Na sitolala kama tunavyolalaga. Ukimaliza shida zako tu, naomba unipatie pesa yangu. Pia nakupa onyo. Masuala ya kufuatilia familia yangu hayakuhusu na ukome. Mimi na wewe ni biashara tu basi.
Hapa sitaki masikitiko, sitaki masikitiko wala nini. Ninachotaka hela yangu niondoke.
Sawa mama, sawa mama.
Hamnielewi?
Mama, kwa nadai kodi ya miezi mingapi?
Ada ya miezi 6.
Miezi 6. Samahani mama. Miezi 6 ni sawa na shilingi ngapi?
150,000. Changamkeni muda mimi, muda huu.
Sawa. Mama, usilie mama.
Jamani, kufutana machozi hapa hamna. Kufutana ndani. Na yaani sasa hivi nataka kodi yangu mimi niondoke. Sitaki maelezo yoyote.
Mama, usilie mama. Mama, mama. Hii hapa ni 120,000 mama. Naomba umpatie. Nyingine tutamalizia. Usilie mama.
Hii 120,000. Hela nyingine nije nichukue lini?
Samahani mamangu, utakuja uchukue mwisho wa mwezi huu.
Mwisho wa mwezi huu. Sasa nikija kama hamna, nachukua kilichokuwepo ndani, kitanda nini, nasepa nacho. Sitojali nini wala nini. Kwa elimu.
Mama, basi mama usilie, basi mamangu usilie. Mama, mama basi usilie. Mimi unanipa wakati mgumu mama, usilie basi mama.
Wewe kutoa kodi kweli? Eh? Wewe ndio kutoa kodi baada ya kupambana mimi mzazi.
Mama usilie, mama usilie basi mama. Unavolia mimi unanipa wakati mgumu mama.
Kweli matatizo hayana hodi. Nimeamini matatizo hayana hodi. Mwanangu nacha kusoma leo unatoa kodi. Hiyo pesa unatoa mwanangu mimi. Tima,
Mama.
huyu mwanaume umemtoa wapi?
Mama, unamjua huyu?
Ndiyo namjua. Umemtoa wapi?
Wewe nakuachia 1000 yote kubwa hiyo. Wewe jielewe.
Hapo unavyoniona mume wangu. Hiyo 1000 nimeenda kununulia unga na sukari kumtengenezea mtoto uji.
Toto. Yaani wewe baada ya kuthamini mmeo unamthamini mpuzi. Huyu mpuzi ndio unamthamini wewe. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Yaani nikajua unafanya jambo la maana. Huyu katuni huyu, huyu katuni huyu. Ndio hela zangu zote zinaishia hapa. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie mwanamke. Nitakufanya kitu kibaya. Nitakufanya kitu kibaya. Lisa, niambie pesa yangu iko wapi?
Mume wangu nakwambia kweli mimi sijachukua hela zako. Mbona unapenda kunionea?
Wewe, pesa yangu iko wapi? Lisa, pesa yangu iko wapi? Niambie pesa yangu iko wapi?
Sijachukua hela yako. Mume wangu. Haya sio maisha yako unanifanyia hivi kweli. Haya maisha yako unanifanyia hivi kweli mume wangu. Kila siku unapenda kunisema unaninyanyasa mume wangu.
Sikiliza. Nakunyanyasa? Yaani mbele ya pesa yangu nakunyanyasa. Nimevuta senga baharini mwezi mzima, nimeweka ndani. Hatunaishi wawili tu. Kwa hiyo kuniambia Tima kachukua pesa.
Hapana mume wangu.
Niambie pesa yangu iko wapi? Mama Tima, anakuja nikwambie kitu kimoja. Sitaki nikuone. Mkataba mimi na wewe tushaishana.
Nimekosea nini mimi baba Tima? Nimekosea nini baba Tima mimi?
Sitaki kusikia makelele yako tena. Sitaki ujaze watu hapa ndani kwangu. Sitaki ujaze watu.
Mungu naomba unisamehe mume wangu.
Baba, siku zote kwa nini hukuniambia kama wewe ni babangu? Umekuwa ukinilazimisha kila siku nikulete nyumbani.
Sasa mimi na wewe sasa hivi tumekutana kimwili baba, bila kujua wewe ni babangu. Ndiyo mama, sio mara moja wala mara mbili baba kukutana naye kimwili. Pesa zote ambazo nilikuwa natoa kuhusu kodi, baba ndo alikuwa ananipatia mama.
Sio mimi tu ambaye tunatelekeza watoto. Haya ni mambo ambayo Mama TIMALISA, Mama TIMALISA,
Unasemaje?
Mama TIMALISA, Mama TIMALISA, Mama TIMALISA, nisamehe basi mama, nisamehe mama, najua makosa yako, najua mke wangu makosa yangu, mke wangu, mke wangu, mimi najua, mimi nimetembea na mwanangu. Mwanangu, nisameheni jamani, mimi nisameheni jamani, mimi najua makosa yangu ni yapi, nimetembea na mwanangu mimi.
Hivi unajua kiasi gani nilivyopata shida? Hivi unajua kiasi gani ninavyonyanyasika mimi? Napambana kwa ajili ya mwanangu, unakuja kuniharibia. Umekuja kuharibu maisha ya mwanangu kama ulivyoniharibu mimi, si ndio?
Bua mimi mke wangu, nimekosea mimi, nimekosea.
Nyanyuka. Nyanyuka. Mbona napata shida mimi, mbona nateseka mimi, mbona nateseka mimi? Kichwa gani hilo nipe Mwenyezi Mungu?
Hebu nisamehe mama yangu.
Mungu, Mungu, one huruma mimi. Maisha yangu yameharibika mwanangu.
Mama, naomba unisamehe sana mama yangu. Najua mama.
Mungu.
Mama, nakuchukia sana baba.
Mungu, Mungu. Umenipa adhabu, umenipa adhabu. Mimi nimekutembea na mwanangu mimi. Mimi nimetembea na mwanangu mimi.
Nikwambia mwanangu, soma. Japo ni maskini, lakini nakwambia soma.
Siku chache baadaye, TIMALISA pamoja na mama yake aliweza kumsamehe baba yake na kupatiwa huduma ya maombi na maombezi na kuanza kuishi pamoja. Tangu hapo familia ilikuwa na upendo na amani. TIMALISA aliweza kufanikiwa kusoma hadi kufikia chuo kikuu. TIMALISA, funzo kwa jamii.